Tukiomba kwamba unene na kila mmoja wetu kupitia neno lako takatifu, utuimarishe katika maisha yetu ya kiroho, utuelekeze Mungu wetu mbinguni kwa njia zako, na Mwenyezi Mungu tuokoe kutokana na yale yote ambayo yanatukumba hapa duniani. Naomba kwamba neno hili ambalo liko mbele yetu, Mwenyezi Mungu, tunaomba kwamba utufafanulie, saidie kuikubali. Mungu wetu mbinguni, tunaomba kwamba ipate mahali pazuri ndani ya mioyo yetu. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa, ningependa kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana, nimeokoka asubuhi ya leo. Napenda Yesu. Yesu ni mwokozi wangu. Yeye ni Mungu wa upendo, aliniokoa zamani nilipokuwa shuleni, na Yesu amekuwa mwaminifu, amenihifadhi mpaka wakati aliponiita nikawa mchungaji. Nashukuru Mungu sana kuweza kutumika katika kazi hii ya uchungaji, ikiwa niliweza kuacha shughuli zingine, nikaweza kufanya kazi hii. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa wema wake na fadhili zake na mwito huo ambaye aliweza kuniita niweze kumtumikia. Kwa hivyo ni mzima, napenda Yesu. Mimi nimeoa, niko na mke na watoto, na nashukuru Mungu pia kunileta tuweze kutumika pamoja katika parokia la St. Paul's na pia katika eneo hili la St. Paul's Archdeaconry. So karibuni sana ninyi nyote kwa ibada hii na pia katika wakati ambapo tunaenda kusikia neno la Mungu. Mchungaji wa parokia hili ambaye ni dean wetu Reverend Kipsangut, wachungaji wote ambao wamekuja, vicars wa maparokia pamoja na curates wetu ambao tunafanya kazi pamoja na ndugu yetu Reverend Emase na canons ambao tuko pamoja na maleaders wa Kristo wote, kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kufika ili tuweze kushiriki pamoja, hii ikiwa ni Archdeaconry yetu ya kwanza ama Archdeaconry Gathering ya kwanza mwaka huu. Na tangu wakati tulipokuja, tulipoleta upande huu na askofu, hii ndio kikao chetu cha kwanza katika Archdeaconry ya St. Paul's. Na naomba kwamba Mungu atusaidie tuweze kushikana mikono kama Archdeaconry ili tuweze kuinua Archdeaconry hii in terms of mission. Tumesikia kwamba wachungaji walipokuwa wakijitaja kuna mambo waliongezea, mimi ni patron, mimi ni patron. So kuna wale ambao wanahusika na mission, kuna wale ambao wanasimamia departments mbalimbali. Na tunaomba kwamba tuweze kupeleka Archdeaconry yetu hii mbele in all aspects, kuanzia mission ambayo itakuwa business of the church. Kuna wale wa departments mbalimbali ambaye kazi yao pia ni mission, na wale ambao wamebaki nyuma ambaye Reverend Kipsangut amesema yeye ndio wa mwisho. Tunaomba wanaume wamsaidie Reverend Kipsangut aweze kuinua idara hiyo. Sunday school ni number 2 kwa diocese mzima. Sunday school is number 2 na number 3 ni youth, number 4 ni wanaume. Na mnataka kuwa number 1. Au want to be number 1 na Mungu mwisho. So tunataka kuwaombea wanaume wawe number 1 katika kazi hii. Number 1 nyumbani, hata number 1 wapi? Kanisani. Na hiyo ndio maombi yetu. Tunashukuru sana na tunashukuru sana especially those who have come. Tumeona kama wamekuwa wengi sana. Kama wewe umevaa uniform ya kama, simama. Nimefurahi sana kuona hiyo uniform. We are missing some of these uniforms. Yes, asante sana. Mnang'arisha. Na sasa tufanye mission tulete wanaume wengi ili waingie idara ya kama. I know ndugu yangu Kiba hawezi kubali wanaume wawe mwisho, Lakini tunaomba ya kwamba watakuwa na mangapi? Nisaidishe ndugu yangu Kibe huyu, tunataka wanaume waende mbele. Kwa hivyo tunashukuru Mungu siku ya leo nashukuru Mungu sana kwa sababu ya wema wake na uzuri wake ambaye anatupatia sisi kama Archdeaconry ya St. Paul. Tuna neema nyingi. Tuko na neema, tuna baraka nyingi. Tunaona kwa hiyo unaona Reverend Mase amesema wacha nifuate wa ndugu zangu. Tulipokuwa pamoja kule Ziwa na Reverend Kipsangut, tuliweza kujenga kanisa hilo. Tulichangisha pesa over 400,000 na tukaweza kusaidia hiyo kanisa ambayo ilikuwa imekaa over 25 years bila kuwezekwa ama mabati. Ilikuwa imeweka tu vyuma lakini hakuna mabati. So tunashukuru Mungu na naamini ya kwamba vile ametuambia tutamwombea na hapo mbele Mungu atatusaidia pia tuone tutaweza kufanya nini. Because of time, ningependa kusema kwamba kanisa la kisasa, the modern church today, inahitaji watu kama Nehemia. Wakati Nehemia alipata mwito ya kuweza kutumika kule Jerusalem, because aliambiwa mambo ya Jerusalem, the walls of Jerusalem are broken, na akaambiwa hata gate imeanza kuchomwa. Akachukua mzigo wa kanisa, akachukua mzigo wa Yerusalemu. Kanisa inahitaji watu, inahitaji Wakristo wenye kubeba mizigo. The church today need people who do something. Inafanya kitu. Tunashukuru kina mama hawa ambao wamekuja kufanya shukrani. Walifanya mission the whole week kuanzia Monday mpaka Saturday, na Sunday wakawa na service. So wapendwa, kitu God requires people who do something. God requires people who make changes. Wenye wanaleta mabadiliko ndani ya kanisa. To be a Christian, kumbe sio kuketi, kumbe kuwa Mkristo ni kutenda, ni kufanya kitu. What can you do? Unaweza kusongesha nini? Ili uweze mabadiliko yaweze kutokea. Unaweza kupaka rangi kanisa ambayo imekaa sana. Unaweza fanya nini? Mabati inanyesha inaleta maji ndani ya kanisa. What can you do? Pengine one of these imesimama kidogo haifanye kazi. Utafanya nini ndio hewa nzuri ikuje? Najua ikisimama inastahili kuzunguka. Na pengine kuna shida fulani ambayo inastahili. Unataka kanisa itoe pesa ifanye, ama mzee mmoja anasema kwamba hii kitu ambayo imesimama mimi nitakuja kuzungusha. Shilingi 200, shilingi 1000. What can you do ndio usongeshe kitu? Kanisa isonge mbele. So we need people like Nehemiah who wakisikia habari ya Yerusalemu, ati kule nyumbani, ati kanisa langu kuna hitaji fulani, yeye mwenyewe anachukua jukumu hilo kama ni yeye. Assuming ya kwamba mtoto wako ameambiwa aende nyumbani alete fees, you will not, hautalala. Utaamuka asubuhi na mapema utafuta deni yako, utaamuka asubuhi na mapema kama hauna pesa, utafuta mzee fulani ambaye hako na pesa akusaidie loan, umwambie mtoto aende shule, uje utafute ukarabati yako ya kupata pesa ya wenyewe. Hautalala. Mbona ya Mungu ilale? Bwana asifiwe. Kwa nini kazi ya Mungu ilale? Kama kuota kwa makanisa, kwa nini kuota hiyo ilale na wewe huko? Kwa nini maendeleo ya kanisa haiendi? Ni jukumu gani umechukua kama mzee? Ni jukumu gani umechukua kama baba, kama mama, kama kijana, kama Sunday school? Na ningependa kuuliza kiongozi wa Sunday school, bendera yako haiko wapi? Patron wa Sunday school, bendera yako hakuna hapa, so utahitaji bendera yako ya Archdeaconry because bendera ina cost. So somebody to do bendera ya Sunday school. Sasa nimepatia hiyo, atatafuta hiyo bendera itatoka wapi? Somebody must do something. Kama kila mmoja wetu atafanya kitu, hatuwezi baki mahali tulipo, si ndio? Bwana asifiwe. The church does not need people who discuss about the situation. The church needs people wenye wanafanya mambo, people who do something. Nehemiah saw a problem and he was disturbed by that problem. Alipoona shida na hakukaa, hakuwa na amani. Naambia alifanya vitu nne. Aliposikia hiyo shida ambayo imetoka Jerusalem, alilia, alianza kuomba, alianza kufunga. I was so concerned. Na akaonyesha ile caring ambayo yeye alikuwa nayo, sio ile ya kuweza kujihurumia na kulia. Wakati huu tunahitaji Wakristo ambao wanachukua hatua, people who take action. What Done in your church? Pengine kwaya hawana uniform. What have you done to your church? Pengine compound ya kanisa haina fence. What have you done in your church? Pengine kanisa hata haina toilet nzuri. What are you doing kuleta changes hizo ndani ya kanisa? Pengine kwako hauna vicarage mzuri ya kutosha mchungaji na familia yake. What are you doing about those things? Sio mambo ya quota peke yake. Hii quota tutalipa mpaka Yesu arudi. But we have so many other things ambazo tunastahili kutenda. Quota hii tunalipa mwaka huu, mwaka ujao. Lakini kanisa ya St. Mark's ikishajengwa, tutaendelea kujenga? Hatuendelee kujenga, tunaenda mission. Lodwar, tunapeleka chakula huko. By the way, tulienda huko tukajenga kanisa, alafu tukaenda mission. Tukapeleka mahindi, tukapeleka nguo. Na tunashukuru Mungu sana. Wapendwa, tunaomba ya kwamba sisi kama St. Paul's, how can the church feel your presence? Does your church feel that you are there? Kanisa inajua wewe uko? Does your church feel that you are there? Ama pengine hata kama huko kanisa haifeel ya kwamba you are there. Kama ni kwaya unapoimba, does your church feel that you sing properly? Na hata neno hilo ambalo linatoka katika kinywa chako ina impact kwa Wakristo, inaleta mabadiliko. Kama wewe ni kiongozi wa kanisa, what are you doing in your church? Kama wewe ni Mkristo wa kanisa, what are you doing? Hata maombi peke yake, Nehemia prayed na akachukua hatua baada ya kuomba. The Christians that we need today in our Archdeaconry are self-driven Christians. Are you a self-driven Christian? Ama ni yule, ama unasukumwa? Kanisa inabaki nyuma kwa maendeleo. Wakristo wanakuwa wachoyo, hawajitoi. Wako kanisani, wako na mali lakini hawajitoi. So maendeleo ya kanisa iko nyuma. What kind of a Christian are you? Are you a self-driven Christian ama wewe ni Mkristo wa aina gani? Are you a self-motivated Christian? Unafanya kazi bila kuambiwa ama unahitaji kiongozi akuambie? Unahitaji matangazo itangazwe? What kind of a Christian are you? Juzi nilikuwa nasikia kwamba walipokuwa wanajenga hiyo kanisa ya St. Paul's, kuna watu ambao walikuwa kwa background, very good Christians, wako tu kwa background huko. Wanatoa pesa zao lakini hawataki itangazwe. Ametoa 500,000, ametoa 200, ametoa ngapi? Lakini isitangazwe hata siku moja kwamba so and so ametoa hiyo pesa. Where are those watu? Watu hao walienda wapi? Kama walienda na sisi hawakuweza what impact did they have? Wao waliotusaidia kwa kazi kubwa, wazee wa zamani waliofanya kazi tukiwa St. Paul's, kabla ya Huruma, kabla ya Kapchumba. Wapi wazee hao walienda wapi? Wazee wa zamani walikuwa wanatoa shamba, ndio hiyo shamba ya kanisa, eka moja, jenga kanisa. Hatutoi mashamba siku hizi, pengine mashamba yamekuwa kidogo, lakini tuko na pesa. Ni nini unaweza fanya kama Mkristo? Tunahitaji watu kama hawa ambaye Nehemia, watu kama Nehemia. As a vice chair and as a chair ya kanisa, kama wewe ni kiongozi wa Mothers Union, as a chairperson, kama wewe ni youth, kama wewe ni kama, do your people feel that you are in charge? Ama unakaa ni kama hujakalia kiti sawa sawa? Najua kubeba kiti kukalia, unaweza kalia kitako, yani one side of yourself imekaa kwa kiti na ingine hujakaa kwa kiti. Umekaa namna gani? Are you in charge? Because we need people who are in charge. For things to move, the chairperson must be felt that he is in charge. The secretary, are you doing your work? The treasurer, are you doing your work? We need people who can be felt by the Christians. Ai, huyo secretary, huyo treasurer basi. Vice chairman huyu, huyu chairman ya kina mama, huyu chairperson ya youth, chairperson ya Sunday school. So we see results. We need people with results. Tunataka kuona matokeo, matokeo mazuri. Kanisa haihitaji watu ambao wanakaa chini. Siku nyingine kwa local church yangu zamani, mtu akainua mkono kwa AGM, I propose so and so. Hiyo so and so namwambia simama kabla ya seconding. How many meetings did you have? Akasema kwamba hatukuwa na meeting. Nikamwambia sawa sawa, imetosha. Keti chini. Lete mtu mwingine, wachana huyu. Tunataka watu ambao wanafanya kazi. Bwana asifiwe.
Do people know that you are in charge? Do people know that you are the vice chair of the local church? Do people know that you are the chairperson of that department? Are you in charge? Even at home, do your children know that you are in charge? How many parents are here today with their children in church? Because unataka wazazi unapoketi pale, saa ile unahubiri kama Lerida, saa ile unahubiri kama Archdeacon Lagat. Where is your son? Is he seated there? He may be in Nairobi University or in college, fine. But are you sure anaenda kanisa? Mnapokuwa na yeye nyumbani, anaenda wapi? Why do you come to church bila mtoto wako? Na ni holiday, shule imefungwa. Are you in charge as a parent? Being in charge starts at home. It doesn't start in church. It starts nyumbani. So, as a parent, kama mzazi, mama ama baba, where are your children? When I start to preach, na unasema amen. Amen comes to you. How about your son who is not in church? Where are our children? Watoto wetu wako wapi? When we retire, tukiwa wazee, because kule St. Paul's kuna kina mama ambao wanatuma pesa kwa paybill, wanafuata kanisa, wanafuata mahubiri ya mchungaji, wanafuata service kanisani, alafu wanatuma sadaka kanisani. Itafika hiyo wakati ambapo hatuendi kwa church, tutakuwa tumehand over kwa nani? Itafika hiyo miaka ya kukaa nyumbani na kufuata mahubiri kule kanisani, because your legs, mwili wako haina nguvu ya kwenda church. Utafuata YouTube kusikia mahubiri na unabarikiwa kimoyo, alafu unatuma pesa tu kwa M-Pesa. You are also participating in the church, but where is your son and your daughter? Wasichana wameolewa sawa, na kama hawajaolewa, where are they? Na kama hata wale wadogo, challenge moja wazazi ni kwamba hata wale wa high school imeleta shida. Leave alone those who go to university. But hata kama ameenda university, ni mtoto wako. Unawaelekeza. Let me tell you ya kwamba wazazi, mtoto wako alisomea English literature kama msichana yangu. Wale mambo ya kanisa hajasomea. Kanisa ni wewe. Waelekeza watoto wangu mpaka tuende wapi? Church. Your child remains yours mpaka Yesu Kristo arudi. Hata kama ameolewa, hata kama ameoa, ni mtoto wako. As a vice chair ama kiongozi wa kanisa, before you came for this meeting, did you organize yourself? Kama wachungaji, hiyo ni swali pia ambayo inakuja kwetu sisi. Tulijipanga namna gani kwa ajili ya Thanksgiving ya leo? We have come here to thank God. Tumekuja wapendwa, ili tuweze kumshukuru Mungu kwa kazi nzuri ambayo yeye Mungu ametutendea. How did you organize yourself? Did you supervise the organization? Did you encourage the Christians to give? So that today the climax yake tunashika tu ya treasurer na kusindikiza. How organized are you? How did you organize your Thanksgiving before today? So I want to invite us to give thanks to God. We give thanks to God through our giving. We give thanks to God through our tithe, through our income. We thank God because of what He does for us. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya yale yote ambayo Mungu anatutendea. Give towards the work of God. Tunatoa mali zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na hatutoi kana kwamba mali hiyo ni yetu. Mali ya yenye tuko nayo ni mali ya Mungu. Tumesoma katika Biblia vizuri katika Wakorintho, sorry, First Chronicles chapter 29 verse 1 to 19. Na kuna mahali ambapo inaongea mambo ya kusema kwamba mali tulizo nazo ni mali yake Mungu. What we have. That is what David, Daudi alisema ya kwamba mali aliyo nayo ni mali yake Mungu. Hajatoa kwa mali yake David, alitoa kwa mali ambayo Mungu alimpatia yeye. Sisi kama kanisa pia tumekuja siku ya leo ili tuweze kutoa from what God has given us. What have you set aside for today? A good example is Jesus. Wakati Yesu Kristo alibariki mikate tano ama sijui, mikate tatu na two fish, alisema, Baba, nashukuru kwa ajili ya samaki na pia mikate. Watu wangapi walikula hiyo mikate? 5,000 plus. Wakina mama hawakuhesabika because in Israel kuna hiyo piousness towards women. Na nani ni wengi kwa kanisa? Wamama.
Akina mama hajaanza leo, ilianza hata wakati wa Yesu Kristo. Hebu kumbuka venye alikuwa anatembea na kina Yesu, kina Mary, Maria Magdalene, kina Susana, hata wengine wakatoa mali zao. Hatukuambia wanaume, japo kwa mwanaume mmoja mkora mwenye alichukua pesa na akaiba. Lakini wenye walijitoa, apart from wacha the disciples walichaguliwa biasly. Maana wanaume ndio hawa hawataki wamama. Sasa kati ya 5,000 you can say wamama, kina mama ni kama 5,000 pia. Alafu watoto hawakuhesabika tena. Watoto walikuwa wengi. Sunday school si lazima walikuwa. So walikuwa wengi. So you are talking of about 15 or 13,000 watu wenye walikuwa wameketi pale kukula mikate 5 na samaki wawili. Ilitosha ama haikutosha? How many baskets zilibaki? 10 na ngapi? 12, zaidi ya ile mikate, si ndio? Zaidi ya ile 5. Wapendwa, ningependa kusema kwamba when you give thanks to God, unapotoa mali zako kwa Mungu kumshukuru Mungu, kama hii bahasha ambayo kina mama wametumia leo kutoa shukrani, sijajua ni pesa ngapi hapa ndani, lakini unapotoa asante kwa Mungu kwa bahasha yako, nimeona watu wamepewa ushers wamepeana mabahasha, and I suggest hawa ni wa St. Mark's. Unapotoa thanksgiving yako kwa Mungu, let me assure you ya kwamba you will never remain the same. Bwana asifiwe. Pesa yako itabadilika, haitakuwa hiyo. Toa leo, toa kesho, pesa yako haibaki pale pale. Lakini wale ambao hawatoi, Biblia itasema vizuri, atakuwa namna gani? Please let me encourage you ya kwamba let us give thanks to God. Yesu Kristo katika Matthew 14 verse 17 to 19, Yesu Kristo alitoa shukrani. Na alipotoa shukrani kwa Mungu, mikate hizo zilikuwa multiplied. So by thanking God in prayer, Jesus multiplied the 5 loaves and the 2 fish. Na ikaweza kulisha watu zaidi ya 10,000. Ingawa Biblia imeandika 5,000, biasly towards men, lakini kuna women na pia kuna watoto. When we thank God by giving our resources, wakati tunaposhukuru Mungu kupeana mali zetu, what we originally have is multiplied. Wapendwa, let us learn to thank God. Tuweze kushukuru Mungu makanisani mwetu. I'm not saying today. Ni vizuri kuwa na vitu ambavyo inaitwa values. What values do you have as a person? What values do you have as a Christian? Even in your home local church. So that that kind of value, you hand it over to your child. Issues of giving in church. Wakati mtoto anahitaji sadaka, unampatia pesa ngapi? Na hiyo sasa ni kumfundisha hiyo mtoto jinsi atakavyoendelea kutoa hapo mbeleni. Kama unapatia shilingi 5, mtoto wako atakuwa mchoyo anapoendelea kuwa mkubwa. Kama unapatia mtoto wako shilingi 10, atakuwa anatoa hiyo. Kuna mwingine ambaye juzi wakati wa 40th anniversary kule kwetu Ziwa mahali nilikuwa, akamwambia mama yake 100 yako unatoa ngapi? Mama yake akamwambia tuliambiwa tutoe 1000. Na sisi tuliambiwa tutoe ngapi? Shilingi 100. Silikuwa 100. Mtoto akasema hapana, mimi sitoi 100. Mimi nataka pesa mzuri. Sasa mama yake akampatia 300 mtoto. Imagine mtoto anajua 100 ni kidogo na wewe unapeana mingi. So if you want to hand over, kama tunataka kuwa na kanisa ambayo itakuwa self-sustaining in the next 5 years, ni vizuri kulea watoto wetu wenye wako hapa by being a role model to your own child. How much sadaka do you give to your child? Unapokuja kutoa shukrani, bahasha hiyo ambayo unatoa ni shukrani aina gani? Saa hizi nimemwambia my wife na watoto waende kanisani kutoa shukrani. Mtoto wetu alitravel the other day. They are in the local church na nimepeana kitu ambayo inaenda kutoa shukrani. I'm not there. I don't even to feature. I've given my son the authority. My son the authority to give. Asaidie mama. So that ajue kitu kifanyika ni vizuri kutoa nini? Shukrani. Ni vizuri kufanya kitu inaitwa handing over. At my age, I need to train my child the way they should go. Na wakiwa wazee hawatasahau. Bwana asifiwe. Ni vizuri kutoa shukrani wapendwa, katika kazi hii ambayo Mungu ametupa sisi, ili tuweze kuwa na, najua inafika miaka ambazo hii sadaka hii haitakuja. We need to invest. Nataka nishukuru sana St. Mark's.
Kuna hiyo golden something inaitwa nini, ndugu yangu Kibe? Eh? Hiyo sijaelewa ya kwanza, mimi sijajua diamond. Oh, acres of diamond. Nilikuwa nafikiri letters ama ni hiyo acres of diamond. The church should go investing. We need to invest. Na hatuwezi invest anyhow. Where are the resources? Mpaka tutoe vizuri. Najua kanisa, the richest institution in the world is the church. Watu wanakuja peke yao, imagine vile umekuja. Nobody told you to come. Unakuja peke yako. Ikifika wakati ya kutoa, wewe unatoa. Lakini ni ile tu sasa tunataka ku upgrade, tuinue kidogo tu kuanzia pale mahali wewe uko. Pengine huwa unatoa 20% of your 20% of your 10%. Pengine huwa unatoa 20% of your 10%. Kama 10% yako ingekuwa 1000, wewe unatoa 200. So tunataka tu ku upgrade ikuje 500, tuinue kidogo mpaka ikuje 1000. Tukifika hapo, let me tell you, hakuna mambo ya kutafuta loan. Hakuna mambo ya kufanya harambee, kuita Sudi, kuita sijui tuite nani. Kanisa itakuwa na resources zake peke yake. The moment we reach there, I'm telling you, hiyo mambo ya Acres of Diamond ni kidogo. Tutajenga hiyo, tutainua makorofa ya Eldoret hii, kanisa itaketi tu namna hii. Nilikuwa nasoma St. Paul's Limuru kule Nairobi. Tulikuwa naambiwa tu watu wa Kiambu. Mwalimu yangu anasema, angalia ile building. Ile building ni ya Mount Kenya South. Unajua Mount Kenya South ni hiyo area ya Limuru. Wana hiyo building. So wachungaji wanakaa tu. Pesa zinakuja tu kwa mfuko sawa. Bwana asifiwe. They have invested. Wameinvest. So hatutaki tungoje. I was in college more than 10 years, about 20 years ago. Sasa sijui wamefika wapi sasa. Kama hiyo 20 years ago walikuwa nionyesha building kama hiyo. Na juzi nilikuwa naona Bishop rafiki yangu alikuwa anafungua, Bishop James wa Mount Kenya South alikuwa anafungua building nyingine. Where are they? Wamesonga mbali. When are we going to invest as a church? Wapi ghorofa ya kanisa la St. Mark's? Hatuwezi kaa hapa na tunasema tumejenga kanisa kama hii na hatuna kitu ambayo inatuletea income. Where is an income generating project? Acres of Diamond. Wapi ya St. Paul's? That's a challenge. Where is ya St. Mark's? St. Mary's? A challenge. Wapi ya Chamagut? Hapo Jua Kali. Mahali tunatoka tu. Wapi ya huko St. Stephen's? Hapo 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 hapo. Kwa uwanja hiyo. We need to invest so that kanisa iweze kupata income wakati ambapo kanisa itakuwa imeenda chini. Ukienda Europe ni wazee wawili watatu kwa kanisa kubwa kama hiyo. So when that time comes, tutakuwa na vitu ambavyo tumeinvest, pesa zinakuja kwa kanisa. Wapendwa, let me tell you this. Ni vizuri. It becomes more wakati ambapo tunamtolea Mungu shukrani, tutakuwa na income ya kutosha ya kuweza kufanya investment as a church, na itasaidia kanisa wakati ambapo fedha itakuwa imeenda chini. We need to thank God because of your talent. We need to thank God because of your time. We need to thank God because of your treasure. What do you have? Ni nini wa thamana yenye uko nayo? Unastahili kumshukuru Mungu kwayo. We need to thank God because of the time. Hii nafasi ambayo unapata kuja kanisani. How many people are sick today? Yesterday usiku nimekuwa hospitali ya MTRH. Kati ya wale wanafunzi wa Kapsabet Boys, mtoto wetu mmoja wa St. Bartholomew Kibulde hako hospitali. Alikuwa among wanafunzi wa Kapsabet Boys walioumia. So I was there mpaka nikatoa maombi ya generally ya wote, because it was a serious thing ambayo mwalimu mmoja na mwanafunzi mmoja waliaga. If you have time to sit here, if you have time to listen to me, if you have time to sing, na wengine wako hospitali, how much thanksgiving do we have in our hearts? Bwana asifiwe. Tuko na mingi sana. Because wengine wako hospitali na sisi tuko hapa. We have that time, we have the talent ya kuimba, we have the talent ya kuhubiri, we have the talent ya kufanya mission, we have the talent ya kuomba kama Reverend Kutu, Reverend Koto, anaitwanga Koto, Koto, kumbe ni sikio sikuwa nimejua vizuri. Nimeenda class kidogo ya Kikuyu karibu nianze kujua. So nashukuru sana. Yeye ako na talenta ya kuomba. Baada ya kuomba, hiyo maombi inaleta changes. How much we need to come and thank God for all these talents that we have. Talenta ya kuhubiri kama mimi, nataka nishukuru Mungu kwayo.
Bwana asifiwe. Hata nilete ng'ombe kwa sababu ya Mungu kunipatia nafasi ya kuhubiri. Nimehubiri for so many years. Sasa nataka kwenda kuongea na mama, naambia mama, hii nimehubiria watu wameokoka, wameenda mbinguni. Hata mimi nataka kutoa asante kwa sababu ya kuhubiri peke yake. We need to thank God for everything that God has done for us. Bwana asifiwe. By healing, kupata watoto. Watu wangapi wameenda Marakwet kutafuta madawa? Wameenda Keiyo kutafuta madawa. Wameenda kule Tugen, maana kuna madawa ya kienyeji pande ile. Hii yetu hii tumeharibu na sumu. Tumespray mashamba, madawa imesha. Watu wanaenda mahali wame research yao. Madawa iko huko. Lakini watoto hawajakuja. Kumbe mwenye kupeana watoto ni nani? Na umepewa watoto kama mimi. Ni nini umetoa kwa kanisa? Ile kuku ambayo ulitoa ile siku ya mama kujifungua peke yake. Mama alijifungua kwa kuja toa kuku, kwa kuja toa shilingi 1000. Mtoto mwenye ulizaa, ulikaa 9 months, hata kama ni 1000. Mwezi mmoja ni pesa ngapi? Ni 100 shillings. Thanking God for your own child. Ambaye unasema kama baba, huyu mtoto tunafanana. Hey, hey. Haijatoka kando kando huko. How much thanksgiving should you have for your own child as a father? How much thanksgiving should you have as a mother? Unajua katika ile sala za zamani, kitabu chetu cha sala ya zamani inasema kina mama wanapokuwa na mimba wamezungukwa na kamba ya kifo. Alafu sasa baada ya Mungu kufungua hujaenda, umepona, umezaa mtoto uko sawa sawa. Unaleta 1000 ama shilingi 200 ama kuku. Baada ya kupona, baada ya kupata mtoto, umeenjoy your marriage, umekaa vizuri kwa ndoa miaka mingi. Umebarikiwa, umekaa miaka mingi hata umeretire. Na hujakuja kufanya thanksgiving kanisani because Mungu amewaweka na mke wako. Nimeanza kuangalia kwamba kumbe watoto wana mabawa, they go. The other day my daughter alipoenda, mke wangu akabaki peke yake kwa nyumba. Peke yake na mjukuu. Peke yake na mjukuu ni huyu wa 3 years. So nilipoenda ugali ni sahani ngapi? Zamani si wanandi mpaka mzee apate yake. Mama yako, mama mzee. Yaani sahani ni ngapi? Maana hakuna mtu mwingine, mimi na mke wangu. Watoto walienda. Nimeanza kuona kwamba kumbe reality, mlianza mkiwa wawili, mnamaliza mkiwa umekuja kanisani kushukuru Mungu kwamba Mungu amekubariki, watoto wameenda, kila mtu amebarikiwa. How much thanksgiving should we have? Because God has blessed you with children. Wamesoma, wamemaliza form 4. Mara nyingi sana vijana wanasema nimemaliza shule. Hakuna kumaliza. Umemaliza form 4, umeenda university, umepata kazi. Wazazi, we need to come to thank God. Mtoto amepata kazi. Umeharvest vizuri. Results ya class 8 na form 4 imekuja. How much time? Mtoto amejoin university. Mtoto ameenda ng'ambo. Siku hizi ng'ambo imeanza kuwa kama university. Mtoto ameenda ng'ambo. How much time? How much thanksgiving should we have because of all this? Kanisa tunajikumbusha kwamba ni vyema tukuje mbele ya Mungu kuweza kumshukuru kwa sababu ya mambo mazuri ambayo Mungu ametutendea. Kanisa kama hii ambayo imejengwa kama hii ya Daudi. Najua Daudi alisema Hezekiah verse 1. Then King David said to the whole assembly, my son Solomon, the one whom God has chosen, is young and inexperienced. The task is great because this palatial structure is not for man, but for the Lord God. With all my resources, I have provided for the temple. Daudi alitoa mali yake kwa kanisa. I have provided the resources ya kujenga kanisa. Daudi alisema haya. Mstari wa ametoa mingi sana. Gold, alitoa gold, alitoa silver, alitoa bronze, alitoa iron, na alitoa mingi sana. Na amesema kwamba all of this in large quantities. All of this in large, not in small quantities, large quantities. Wapendwa, hata harambee ya kuchangisha Wa kanisa. We are supposed to toil in large quantities. Out of your excesses tulete kwa kanisa. Out of your 10% tumtolee Mungu. Lakini hii it was outside the 10%. Sikia Daudi vile anavyosema katika Biblia pia, verse 3. Besides, in my devotion to the temple of my God, now I give my personal treasures. Can you say personal? I give. That is Daudi. Daudi alisema, I am giving my personal treasure. Leave alone ile sasa sheria inasema toa 10%. 10% of your income tolea Mungu. Lakini sasa amesema I am giving my personal treasure to build the church of God. Unanung'unika ama unatoa? Bwana asifiwe. Daudi ametoa. Hakunung'unika. Na he wanted to leave a legacy. Because he was told hautajenga hekalu, lakini alikuwa anataka kuacha legacy. Sasa yeye akatoa pesa, alafu kijana yake akuja ajenge. So unaona sasa vile watoto wanastahili kulindwa. Handing over. Toa resources, mtoto akuja ajenge. Sasa Daudi alitoa mali yake na akasema kwamba kijana yake bado ni mdogo, lakini yeye ndiye atakuja kujenga ile hekalu. In my devotion to the temple of my God, I now give my personal treasures of gold and silver for the temple of my God. Over and above. Sikia hiyo kwanza. Over and above everything I have provided for the holy temple. Bwana asifiwe. Ukitoa 100 unaona kama umetoa mingi, unaanza kulalamika. Ukitoa 1000 unaona ni mingi sana, unaanza kulalamika. Wapendwa, the moment you complain, baraka inapotea. Bwana asifiwe. The moment you complain, baraka inapotea. So when you give, give. There is a statement ambayo Daudi anasema pale, the issue of willingness. How willing are you in your giving? That is the point I'm driving at. Sikujenga hekalu. My point of giving is how willing are you in giving your resources. Verse number 6 inasema baada ya yeye Daudi kutoa, yeye alipotoa kila kitu alichotoa, yeye si peke yake alitoa, kuna wengine pia waliotoa. Then baada ya Daudi kutoa, sikia hiyo neno. Then the leaders of families, baba na mama, the officials of the tribes of Israel, nyinyi watu wa mitaa, give mitaa ngapi mko naye pande hii? Sita. Tisa. St. Paul's ni 8, Kibulgei ni ngapi huko mpaka kule Kapokut. Kila mtaa nasema kwamba the officials of the tribes of Israel, the commanders of thousands, the commanders of hundreds, the officials in charge of the king's work gave willingly. They gave willingly. Kama these are the commanders. They gave willingly. Mothers Union, the commanders, they gave willingly. Sunday school and youth, they gave willingly. Choir and all the Christians, they gave willingly. When you give willingly, my brother and sister, utabarikiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Usitoe ukilalamika. Ukitaka kubarikiwa, toa na utaona vile Mungu mwenyewe atakubariki katika maisha yako. They gave, they gave towards the work on the temple of God. They gave towards the work of the temple of God. The thing I was driving at, my brother and sister, is the willingness. They gave willingly. Hakuna mtu hata moja aliyeshurutishwa kutoa. Hata mahubiri yangu usione ni kama inashurutisha. I'm only challenging us as a church so that as a church tuweze kuangalia Vision 2030. Tulikuwa tunaongea na wengine juzi ama jana mahali pengine, akaniambia kwamba when the Catholic Church, wakati turning ilipokuwa inagawanywa, watu wa Catholic wakiongozwa na bishop yao wakasema kwamba tununue shamba mahali fulani ama tukatiwe shamba mahali fulani ya kuweka kanisa. So wakaweka hapa kanisa, wakaweka hapa kanisa, na wenye wanaongoza chairman ya kukata mashamba walikuwa wa ACK. So wakaweka shamba hapa ya Catholic, akaweka hapa shamba ya Catholic, weka, mnajua turning inaenda mpaka kule Soi, inaenda mpaka kule kote.
Na sisi ambaye tulikuwa naona ni kama msitu, hakuna watu. Sasa saa hii watu wamejaa. Anglicans walikuwa naangalia miti. Wakatoliki walikuwa naangalia watu ambao watazaliwa 2030 na tayari hiyo huko tayari ni Soi. Wenye wanatoka Soi watu wamejaa ama hawajajaa? Wamejaa, si ndio? So kanisa inajengwa tu, ndio hii ilikuwa imenunuliwa. Bwana asifiwe. Ndio hii sasa tunataka kujifunza kama ACK hapa town. What plans do we have for the church in the next 10 years, in the next 20 years? Tuko na mipango gani? Na mipango ambayo tunastahili kuwa nayo ni kutoa willingly so that the church can have enough and even more so that tunaweza kuinvest tujenge makanisa. How can your church building be better used to tell the world about God? Does this church tell about God? It is so magnificent, ni kanisa nzuri. Inaongea kuhusu Mungu. Ningependa kutoa changamoto ya kwamba sisi kama kanisa, tafadhali kama viongozi, let us do more than already we have done. I know we have done something, lakini ombi langu kama Archdeacon ni kwamba tuweze kutenda zaidi. King David came from his own private treasures to the temple of God. King David again encouraged others to follow his example. That is why I was saying wapi watoto, so that watoto can follow our example. And the family leaders gave. Hawa ni watu wa mitaa, ama ni familia. Hawa ni watu wa familia. The leaders of the tribes gave. Hawa ni viongozi wa mitaa. The generals of the army gave. Sasa hawa ni LCC na PCC. Those are the generals. The captain of the army gave. These are the leaders. Are we giving? Nikikuja kuangalia hiyo kitabu ya 10% kanisani, nitaangalia leader kama anaongoza, nitaangalia kama vice chairman kama anaongoza, ama itakuwa namna gani? How is our giving? How is our giving? Ndio hii imesema. The family leaders gave, the leaders of the tribes gave, viongozi wa mitaa, generals gave, that is the LCC and the PCC, and then the captain, the leaders. Are we giving? Kuna administrative officers ambayo pia walitoa. And everybody gave willingly. I want to challenge all of us, my brothers and sisters. Tumehubiri kwenda mbinguni, tuokoke kwenda mbinguni. Watu wameokoka wameenda mbinguni, lakini ni maskini. Tunataka kuambia kabla tuende mbinguni, tunataka tumalize njaa, tunataka watu wasome. Na watasoma, pesa iko wapi? Tunataka kuinvest ndio pesa zikuje. Bwana asifiwe. Tukiambiwa sasa hivi twende, kuna watoto ambao hawana chakula, kuna homes, kuna wale kina mama from St. Paul's walienda, there was a home, sijui ni wapi, ya kutembelea watoto wenye of course homes, si mnaelewa homes? Lakini sasa hatukuwa na chakula ya kutosha, tukapeleka kidogo. Hata pengine kanisa hakutoa kitu. So we are praying so that itafika wakati ambapo tukienda kwa kutembelea home, tuko na gunia 50 ya mahindi kupelekea watoto. Bwana asifiwe. Tuko na magunia ya sukari, magunia ya mchele, hata tuko na pesa, hata uniform. We are praying kufika wakati ambapo kanisa, you remember the first church, Acts chapter 6. Sikia hiyo complaint ya kanisa, the first church in Acts chapter 6. Wakati ambapo kazi ilikuwa inaongezeka na kazi ya Mungu ilikuwa inaongezeka, alafu Wayahudi walicomplain ya kwamba kina mama ambao ni widows walikuwa hawapewi chakula. Kulikuwa na murmuring kidogo ya kwamba kuna ubaguzi fulani ya chakula. Imagine the early church walikuwa wameanza project ya supply ya chakula kwa watu ambao ni widows, na nao tuko na single mothers ambao wana shida. Na sisi tunaangalia tu kama kanisa. Kwanza hatuwapendi kwanza. Ukiangalia huyu ni single mom, unasema basi sasa unajihadhari. Unaangalia single unasema sasa hapa ni mbaya. Imagine the early church walikuwa na project ya kusaidia the widows. Pengine by then hatukuwa na singles. Ya kusaidia kina mama wenye waume zao wameaga, chakula hawana, pesa hawana. What are we giving to them? Tunaangalia tu kwa midomo. Juzi kwa kina mama tunaambia kwa project tunatembelea so and so, tunatembelea hawa, tunatembelea hawa. Mikono tupu, hakuna kitu tunapeleka. Let us pray as a church so that tuweze kuwa na mali, tuweze kuinvest. And this investment itatoka willingly. Itatoka from your heart, itatoka katika maisha yako, utolee Mungu ile excess tunatumia kuinvest, na tuweze kanisa tupate income generated projects ambazo zinasaidia kanisa. Kanisa hili ambalo Ilijengwa na Daudi ilijengwa kutoka na mali ambazo zilitolewa voluntarily. I want to challenge all of us today ya kwamba like David we can acknowledge that we have hii mali ambayo tuko nazo ni mali ya Mungu. In verse 14 and 16, hiyo ndio kitu ambaye Daudi alisema. Sikia verse 14. But whom am I and who are my people that you should be able to give generously as this? Yaani Daudi alikuwa anasifu sana generosity yenye aliona. Sikia vile alisema tena. Everything comes from you and we have given you only what comes from your hand. Bwana asifiwe. Mungu ya Daudi alimsifu Mungu kusema ni mimi ni nani? Because alijua kwamba hata hii ambayo ametoa mingi si yake, ni ya nani? Ni ya Mungu mwenyewe. So I want to challenge us as a church today. We may not be like David, we may not have wealth as much as that David had. Mali ya David ilikuwa ni mingi sana. Lakini as a church we can develop the willingness to give. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We can develop the willingness to give. Whatever we have, tithe 10%. Sadaka yako every Sunday. Yeah? Sadaka yako every Sunday. Ni pesa ngapi? 10% ya your income. Do we give that out of your own willingness? It is not what we have that counts before God. Si ile ambayo uko nayo. Kuna kitu Mungu anaangalia. Our willingness to give. God does not see how much you give. He does not see 10,000. He does not see 200,000. Kama ile ya Daudi, Mungu anaangalia, are you willing to give? Are you giving willingly? Ama umeshurutishwa? Because God loves a cheerful giver. God is challenging all of us today ya kwamba tutoe willingly, tutolee kazi yake, tusishurutishwe na tusikumbushwe. Because umeokoka unampenda Yesu, nobody should remind you. Your love for God itself will remind you to give. Bwana asifiwe. Mara nyingi sana inatakaswa 10% kina mama, kina mama tutoe. Kama tumeokoka tunatoa willingly. Tunatoa tu na kazi ya Mungu inasonga mbele. These leaders ambao tumesoma katika Chronicles chapter 29 demonstrated a right attitude towards their money by giving willingly to the work of God. So as a church, let us develop that willingness also to give because of the love that we have for God. This attitude of giving is described in Paul. 2 Corinthians chapter 9 verse 7 inasema kwamba you must each decide in your heart how much you give. Mara nyingi sana ikifika sadaka, unaona mzee anapatia mama kitu. Hiyo hakuna, hiyo inaenda bure. Ati unapea kitu, mama haja decide. Ukipatia hiyo 50 hata hiyo ni yako tu mzee, si ya mama. Shika hii alafu peana. Hiyo ni ya mwenye alikupatia, si yako, hata usishike. Because baraka inaenda kwa mwenye amekupatia. You must make a decision right in your home, in your house, before you come to church. How much are you going to give? Bwana asifiwe. Si hii ya kusema toa ndugu, toa dada. Haya, unasonga kidogo, mtoto, peleka mama yangu hii pesa. Atoe. Hiyo si ya mama, ni yako mzee. Mama haja decide yake. Akidecide kuleta kuku, hiyo ni yake. Akileta mayai, hiyo ni yake. Lakini hii ya kusema wacha apeane. Sawa, atapeana, lakini blessings zitakuja kwa mwenye alitoa, which is you kama baba ama ni mama. Bwana asifiwe. You must make a decision. Na hii Biblia imesema vizuri, you must each decide in your heart. In your heart. This is the Bible. You must make a decision in your heart how much to give. And don't give reluctantly or under pressure. Give cheerfully because God loves a cheerful giver. Bwana asifiwe. When we are generous because we are thankful to God, our attitude can inspire others. We inspire others mpaka kila mtu anakuwa inspired na tutatoa kwa kanisa na kazi ya Mungu itasonga mbele. Wacha nimalize nikisema hii ya kwamba wapendwa, Mungu ametuita sisi. Let us desire above all to serve God. Let us desire to serve God. And when we desire to serve God, we serve God by giving. You cannot serve God without giving. You serve God by giving, you serve God by tithing. Viongozi hawa wamekuwa mfano wetu. As leaders, I want to challenge the leaders that we have in our churches. The leaders may bring the church down or take the church in terms of giving. It is not how much you give that counts. That's what I've said. Si pesa ngapi umetoa, The willingness to give. Na watu wanajua. Kiba hawezi kuniambia kwamba watu wa St. Mark's hawajui yeye na biashara yake. They know him. They know. Kila mtu anajulikana, si ndio? Sasa Kiba akitoa shilingi 200, watu wanasema, "Hey, hapana, Kiba leo amenidanganya." They know. Wanajua hapana, hii ni udanganya mdanganya. I'm using Kiba is my friend, so I'm using me as an example. Bwana asifiwe. Hey, watu wanajua. So as a leader, people know umelima shamba, eh? Ndugu yangu Juakali, Cheramo, nimesahau jina yako inaitwa nani jina yako ya zamani? Ako na nickname nyingine anaitwanga nani? Eh? Nywele nyeupe kidogo je. George hiyo jina nyingine? Mugera, eh. George Mugera rafiki yangu ya huko Turbo zamani. Tunajua yeye analima shamba eka ngapi. Moroko huyo tunajua analima eka ngapi kule nyumbani. Sasa anapotoa gunia 2 tunajua kama angetoa gunia 10, hiyo ni uongo. Ataua kanisa direct. You kill the killing which was supposed to come willingly by giving less than what you are supposed to give. So as leaders, you have accepted the responsibility. I want to challenge all of us here. It's not about leadership training, but I'm challenging the leaders here today so that our churches can come up in terms of giving. Na kumaliza makanisa, tujenge vicarages, twende kwa income generating projects. How do you go there? Leaders, by being good examples. Daudi alianzia na hawa commanders wake, wachungaji, ma LCC na PCC wote walikuwa involved in giving. And they gave generously. Serving God, being the vice chair and my chair ya Mothers Union is about giving. Let us give. Do you find it hard to do what God wants? Matthew 7 verse 24 inasema kwamba kwa nini mnaniita Mungu Mungu, Baba Mungu Mungu, na muyatendi yale ambayo ninawaambia? Yes, tunasema Mungu Mungu, eh? Tunakusifu, tunafanya nini? Eh? We God, we love you. Upendo must be demonstrated. You must show that love by your giving. Hata mke wako huwezi kumwambia nakupenda tu. Eh? Hujamhug hata siku moja. Leave alone kissing. Hata kufika huko pengine ni mbali, hugging peke yake. You cannot say you love your wife na hata hujamhug. Hata hakuna handkerchief. Umetoka safari, no handkerchief. So what demonstrates that you love is what you are giving to your wife, what you are giving to your husband. Umetoka safari, umeenda nyumbani kidogo mwezi moja, you are coming to meet your husband or your wife after a long time. Na unakuja mkono kavu. Especially wanaume wanakuja tu mkono kavu. Mama ndio afadhali naweza leta handkerchief kidogo. Because we love God. Na tunasema tunapenda Mungu, tusipende Mungu na midomo kavu. That's what I wanted to say. Si ile ingine, ile ni yako. Why do you say God, God, God? But you don't give and you don't do what God says. God can give you wholehearted devotion if you believe in the name of Jesus Christ. When you accept Christ as your Lord and Savior, that is the driving force for you to give. Jesus who is in your heart will force you, will drive you to give. Lakini kama uko peke yako, hakuna kutoa, unatolea nini? Kama Yesu hayuko kwanza, why do you give? You give because of Jesus who dwells in your heart. So I plead every one of us to accept Christ as Lord and Savior today so that you can have that driving force right inside you to give, and you will give willingly. Bwana asifiwe. Philippians chapter 2 verse 12b, verse 13 to 13. Philippians chapter 2 verse 12b to 13. Inasema work hard. Work hard to show the results of your salvation. Umeokoka, no problem, unaenda mbinguni. But we need to see the results. Work hard to show the results of your salvation, obeying God with deep reverence and fear. For God is working in you, giving you the desire and the power to do what God is pleased with. Bwana asifiwe. We need that because Christ is living right inside your heart. So establish a permanent relationship with God. Proverbs chapter 8 verse 17 inasema kwamba I love those who love me, and those who seek me find me, and those who seek me diligently find me. And if they find me, they find life, and they receive favor from the Lord.
I want to say this because we love God, kwa sababu tunampenda Mungu, naomba ya kwamba ile upendo ionekane kwa matendo. Kanisa isiendelee kuumia. Let us think big kama kanisa, tuangalie Vision 2050 yetu wakati when we are not there. What are we leaving back? Remember the legacy ndugu Kibe, utawacha nini unapokuwa mzee? We must prepare our retirement as Christians. Usikae mpaka Yesu arudi kwa kiti. Prepare others to take over. And then when you retire, kanisa itakuwa namna gani? Utawacha kanisa hakuna kitu? What is in the account? Umetoa nini? Investment gani umefanya kama kanisa? So because we love God, let us give generously. Let us give to the work of God. Na mwisho kabisa sitasoma ingine. The last one. Na uandike hiyo, usisahau. Andika hiyo. Proverbs 11 verse 24. Uende usome nyumbani. Inasema one person gives freely yet he gains even more. Freely you will get more. That's what the Bible says in English. One person gives freely yet gains even more. Another one withholds unduly but becomes poor. So when ukishika usipopeana, ile Waswahili wanasema kwamba mkono kavu haulambiki. Usipopeana ilambwe, hakuna kitu kitakuja kwako. So peana ilambwe. Peana kwa kanisa. Ukipeana kwa kanisa inapolambwa baraka inakuja kwako. Lakini ukisema wacha nisipeane, umaskini ndio utatafuta. So Wakristo wangu wa St. Paul's Archdeaconry, tusitafute umaskini, tutafute nini? Utajiri by giving. The gateway to success is giving what we have. As much as kama ni mingi, kama ni kidogo, Mungu anajua mfuko yako. God knows your resources. Give ile ambayo uko nayo. Si kwamba peane mingi, peana ile Mungu anasema ya yeye. And I'm telling you, utakuwa kama huyu. One person gives freely, yet gains even more. Tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, tunakushukuru sana kwa ajili ya kazi yako ya Archdeaconry hii ya St. Paul's. Baba Mwenyezi, tunajua kwamba sisi hatuwezi fanya kitu bila wewe, na Yesu Kristo tunakuhitaji katika maisha yetu ili tuweze kuwa na nguvu ya kuweza hata kutoa katika maisha yetu. Tunastahili kutolea yale ambayo Mungu umetupatia sisi, na ni kwa sababu Yesu Kristo you are absent in our hearts, itakuwa hata ni vigumu sana sisi kujitoa. Na tunaomba kwamba Mungu tusaidie, Yesu uingie ndani, tuko St. Mark, St. Paul's na St. Stephen's, utawabariki Wakristo wako wote waliobaki kule nyumbani na sisi ambao tumekuja kuwakilisha hawa, ili Mungu tuweze kujitoa kwa ajili ya kazi yako na kazi yako iweze kuinuka. Tujenge makanisa, tujenge vicarages, tumalize kuota zetu na tuweze kuwa na investment ya miaka zinazokuja. Utusaidie Mungu wetu mbinguni, tukutambue katika maisha yetu na katika kujitolea kwetu, ili kazi yako iweze kwenda mbele. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.